Okay guys.
A section of landowners in Kenya want to donate their parcels of land so that Kenyans can do their ultra-modern hospital projects in those land. Kenya, this is huge news, but I understand kuna msisimuko. Hii kitu inataka kufanywa haraka haraka sana, but we have to vet in a committee. A committee that we are going to entrust with our money. This is huge money, bro. Huge money. Mimi nakwambia hii pesa hata itafika 10 billion. The projection of this money itafika hata 10 billion. And we are going to make a state of the art modern hospital. You know, hii hospital siku yenye tu itamalizwa kujengwa hivi, ati inakuwa commissioned. Bro, that is the end of the jobs of many politicians. And we will not allow any sabotage. Tutasonga nayo kusonga. Tutasonga nayo kusonga.
Yaani kumbe Pastor Ben alikuwa amenunuanga ambulance juu alikuwa shaona mbele. Alikuwa shaona. Unajua kuna watu wanakuanga na macho ya kuona mbele. Yeye alikaa hivi akaona hapana, hii kitu kuna kitu na sense. Sasa akawekelea. Ah, mlikuwa mnadhani amenunua ya kuuza matunda. Alikuwa anajua. Sasa ambulance yake itakuwa imewekwa kwa hiyo hosi. So mlikuwa mnadhani ni jokes? Mlikuwa mnamuona wazimu. Sasa tukiongezea ambulance kidogo zingine kama 16. Unaona? Ah. Yaani Mungu tupatie nguvu. Wasituchekelee. Sisi tutajaribu mahali tunaweza na nguvu yako tena uongezee. Ndio wasitucheke. Lakini Mungu ni wa maajabu.
Sasa hivi President Ruto sasa hivi ameweza kutikisha mitandao baada ya kusikia TikTokers wanapanga kuchanga pesa wanunue shamba watengeneze hospitali yenye ina worth 1.5 billion. Unaona? Ndio ili waweze kununua mashini za kutibu kansa, za kutibu roho na hizi magonjwa zote zenye Wakenya huanga wanapanda ndege wakienda India kupata. Sasa hivi Kenya, wacha nikuambie, kila mahali ni michango. Haujui za ukweli, haujui ni za uongo ni gani. So sasa hivi inasemekana kama hizi mashini zingekuwa Kenya, baba ya Kaluma Boy, ladies and gentlemen, angekuwa ameshatibiwa. Hata heri watafutange pesa za kulipa polepole pole, lakini hizi vifo zenye na ambazo zinafanyika unakuta mtu wamegonjesha baba yao ama mama yao ama mpendwa wao kwa miaka, na ili hali hii ugonjwa mara ya kwanza kwanza ni ugonjwa ingetibiwa, lakini kwa sababu ya ukosefu wa pesa imekuwa ikiwasa mpaka huyo mtu baadaye anakuja anakufa. So ninauliza guys, nchini Kenya pesa zinaibiwa usiku na mchana. Ukiangalia kwa kila counties, wacha nikwambie, mahospitali zimetengenezwa makubwa kubwa, lakini yule gavana mwenye alikuwa alitengeneza hospitali akaachia kwa njia. Yule gavana mwenye aliingia badala amalizie aweke mashini pale zisaidie wana nchi, yeye anaiba pesa anapeleka kwa miradi zingine, kwa sababu anaona akimalizia hiyo hospitali itaonekana ni kama hajafanya kazi, kwa sababu mwenye alianzisha ndio atachukuliwa ama ndio atapewa credit ya kutengeneza hiyo hospitali. So Kenya kumekuanga na upuzi mwingi sana.
Whatever you have against Oparanya, this is not Oparanya's. This is for the people of Kenya.
It's supposed to be just Their fingertips.
here. True.
Let me tell you, this kind of inefficiency has cost Kakamega in the Ruto presidency to this extent. Ruto was here. He told these guys, pay 400 million at the airport. Khalwale has said their families, I want to start constructing. They backed out.
September
The project collapsed. Here, he has said 300. They have not paid. Instead, they go to funerals and say, Oparanya, Oparanya, Oparanya.
Oparanya is gone, Oscar.
I'm telling you, in my lifetime, and get this straight, we will get you people arrested so that you pay for the lives of the people who have died.
Since this hospital collapsed.
From this.
I am very serious, Andama.
Senator, I think we are going beyond.
I am very serious, by the way.
We are here for a very objective way.
And I'm very objective.
You know, we are really getting out of order.
Listen, listen.
Don't answer. No, no, no.
I'm very serious.
Khalwale, don't do that. Khalwale, don't do that. No, no, no.
These are the first. What do you do here? No, no. I'm asking. I didn't want the Chinese contract.
So sasa hivi guys, TikTokers baada ya kusema ya kwamba wanataka kuchanga pesa watengeneze hospitali yenye itaitwa Level 12. Hii hospitali itakuwa ina offer free treatment, yani itakuwa ina offer free treatment na pia madawa watu watakuwa wanapewa bure, na itakuwa inakuwa funded na Wakenya. Hiyo kitu haijafurahisha President Ruto. Unaona? Kumbuka Wakenya sasa hivi baada ya kutoka kwa kina Kaluma, hii mwezi wa 10 tarehe 26 wanafaa kukuwa wanaenda huko Embu, sijui Meru huko, kuenda kusaidia mama kwa jina Mama Gift, msichana mwenye aliweza kuzalishwa ama aliweza kuzaa mtoto mwenye akona unyanyapaa. So huyo Mama Gift anafaa kuwa anapelekewa mapesa mingi, anafaa kwenda kuchangishiwa mapesa mingi kama vile baba ya Kaluma Boy alichangishiwa pesa. Jambo ambalo wacha nikuambie guys, limeweza kuleta problem kwa mitandao. Wanawake wanatukanana huku na huku, wengine wanafurahia, wengine wakitukanana. Confusion my friend imejaa huku TikTok. So sasa hivi tunapongojea pia vile vile Wakenya waweze kuenda huko, nimeweza kuona pia yule madamu mwenye alitukanangwa na Rachel Otuoma wakati Rachel Otuoma alikuwa kwa ile duka ya kuuza simu, akamtukana akamwambia aende alale na wanaume wamnunulie simu, yeye hawezi nunulia mtu simu. Huyo msichana akalia kwa mtandao, akalia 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 akalia. Nimeona pia huyo msichana alikuwa anaitwa Lois Mwende. Lois Mwende ameweza kuenda hadi huko kwa kina huyo Mama Gift, ameenda amemkonsola, amemwambia Mama Gift, Mungu amekukumbuka, tumeteseka tu. Wewe umezaa mtoto ako na shida kama za mtoto wangu. Amemwambia usijali, Kenyans they are coming for you. Now this is your time. My dear, I am happy for you. Hata mimi nakuanga na shida, nimeishi kuomba usaidizi, lakini wacha nikwambie, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Unaona? Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. So President Ruto baada ya kuona Wakenya sasa hivi wameamua kusaidiana, Wakenya kwa Wakenya, President Ruto ameamua kulipa wale influencers wenye wanamobilize Wakenya ndio ili waende kusaidia hawa watu. Hawa influencers wenye wanasema ati wameanzisha a movement ya kuchangisha pesa za kutengeneza hospitali. Sasa Ruto ameamua sasa kuwalipa, ameamua kuwaweka kwa salary, wawachane na hizo story.
I want you to listen to this carefully. A high-level meeting of TikTok influencers is about to be convened. By who? By influential people in government. Why? Because they will want to neutralize whatever we have been doing here on TikTok, because they have realized TikTok is the new revolution. It is the new revolution. Now, these TikTokers who will go there, they will be told to drive government agenda. Yes, they try to deviate us from what we are doing. And that is not the catch. The catch is this, and I've got news for them. Kenyans now want a Kenyan TikTok office where we will be seeing our committee doing their job. We are about to start. Gari iko karibu kuna, ni gari ama ni meli iko karibu kung'oa nanga. Eh? It is just about to leave. Tuwaachie hapo penye nyinyi mmebaki. So wewe, you better choose, unataka kubaki ama unataka kusonga? Because sisi tunataka kusonga na tutasonga. Guys, the government is in panic. Listen to this. President William Ruto has vowed to pay TikTokers to push government agenda. But listen to this agenda. President William Ruto has promised to build more than 70 hospitals across the country. This is coming after Kenyans, especially here on TikTok, vowed that they will put up an ultra-modern state-of-the-art hospital. Enyewe watu wamepanic.
I'm very emotional. Peleka hizo emotional zako huko. Wewe ndio uko emotional kuliko watoto wanalala njaa juu wazazi wao hawana kitu. Ndio una sasa wewe sasa uko emotional kuliko watoto wenye wanafukuzwa juu ya school fees ya 300. Emotional. Sasa hiyo emotional ni emotional damage. Yeah. Na bado
Anataka wamsaidie kucampaign, anasema anataka kutengeneza hospitali 12 kwa kila county zenye na ambazo zita offer hizo treatment zenye wanataka. Guys, yani President Ruto anatubeba sisi ni matako yake ama ni nini? Kwa sababu guys, niambie, huyu ni mtu anakopa pesa usiku na mchana. Sasa hivi ukienda Kenyatta guys, tuko na hospitali kubwa ya national ambayo ni Kenyatta Hospital. Hii Kenyatta Hospital, Ruto hizo pesa zenye anakopa, akienda achukue mashini tatu apeleke Kenyatta Hospital, aseme Wakenya watibiwe maroho, watibiwe makansa, watibiwe zile magonjwa ngumu ngumu zenye zinafanyanga Wakenya waende India kwa bei nafuu, si atakuwa amesaidia? Mbona Kenya hatunanga hizo mashini? Kwani hizo mashini, wacha nikwambie, kwani zinanunulika pesa ngapi? Kama Kenya wameafford kununua mandege zinaitwa Kenya Airways, kwani hizi mashini za kutibu kansa zina worth pesa ngapi? Hizi pesa zenye nchi ya Kenya haiwezi afford. So TikTokers wamesema hawatabebwa ujinga na hizi serikali. Wamechagua magavana, wamechagua ma MP, wamechagua ma senator, wamechagua ma MCA, wamechagua ma human representative. Lakini hawa watu guys, kando na kuiba, hakuna kitu kingine wanasaidia nayo Wakenya. Ndio maana Wakenya wameamua kuanzisha chama yao ya kusaidia wanyonge, na pale hakutakuwa na ubaguzi. Daktari watakuwa nalipwa na TikTokers na kutakuwa na funds kutoka funders kutoka mang'ambo nini kutoka wapi, wenye watakuwa wanatuma pesa directly kwa account yenye itakuwa pesa zinanunua madawa na huku zikisaidia nini, zikilipa wafanyakazi. Na mahali wamelemewa, TikTokers wanachanga, wanasema hii mwezi tunataka tuchange kama 100 million. Alafu wakishachanga 100 million wanaweka kwa account, zinatumika tumika, zinatumika tumika, mahali zinaenda kuishia tena tena, wanakuja tena wanamobilize, wanachanga. Guys, kama mtu kama Eric Omondi, Eric Omondi anaendanga tu kwa hiyo Facebook account yake, anaenda tu ana spot mama mmoja ama mtu tu yoyote mwenye ako na shida, na anaweka tu namba yake pale, na anaambia Wakenya tufanye ile kitu. Within masiku hata kabla wiki isha, unakuta Wakenya wamechanga hata 15 million. Na imagine hiyo ni kitu inafanyika bila mimi kujua. Ninakuja kuona after one week kuna mtu mwenye Eric Omondi alisaidia kuchangishia 15 million. Na sasa hii ikiwekwa kwa maredio, iwekwe sasa ikiwe national, kila mtu atume tu shilingi mbili mbili. Wakenya wengine 1,000, wengine 2,000, 3,000. Alafu ile siku yenye wanaenda kufungua guys, wanatuma mapesa guys. Nikuulize, hata kama itachukua mwaka moja, hiyo hospitali itakuwa imetengenezwa? Haitakuwa imetengenezwa guys. Tuongee tu kweli. Hii ni wakati wa majenzi kuamka. We can do it. Wakenya wameamua we can do it. Ruto hataki, Ruto anataka kuingilia. Ruto anataka kuingilia. Ruto sasa angekuwa ameambia Wakenya hapana. You don't have to go through that stress. Kesho naenda India kwenda kubagaini mashini ya kutibu kansa, ya kutibu roho na kuleta Kenya. You don't have to struggle that much. Kwa sababu guys, wacha nikwambie. Imagine mnachangia mtu 15 million. Ati mtu anapeleka India. Guys, hizo pesa zote guys, kama zingekuwa zimebaki kwa serikali ya Kenya, kama kungekuwa na mahali watu wanatibiwa kwa lower price, hizo pesa zingeenda India. Lakini hawa madaktari wanakulia na zile hospitali zenye zina operate watu huko. Unakuta daktari mwenye na ambaye anakutuma mahali specific. So unapoenda pale, zile pesa zenye unachajiwa, yule daktari mwenye ametumana anapewa kati yake. So hii ni biashara guys, hii ni biashara. Na this has to stop. Na hii lazima istopishwe kuanzia kwangu na kwako wewe mpenzi mtazamaji. Mnaonaje hiyo idea ya TikTokers? Isn't it good guys? Isn't it good? Mi naona hiyo idea ni mzuri sana. Kwa sababu hujui kesho ni nani mwenye atagonjeka. Labda one of your family members ndio atagonjeka, ama hata wewe mwenye unanitazama.
Na hakunanga kitu ngumu kama, my friend, kuomba ama kubeg kwa mtandao watu wakusaidie. Kuna watu wanakufanga wakibeg, ama unakuta mtu anakuja kukusaidia anakuletea unga na sukari. Wewe uhitaji unga na sukari, wewe unahitaji kupelekwa hospitali utibiwe, upone, ujitafutie. Lakini unakuta kwa hizo miaka zote watu wamekuwa tu wakikusupport na unga na chakula na yani matumizi tu kidogo kidogo. Lakini wakati, my friend, una trend sasa hivi ona Kaluma Boy, baada ya Kaluma Boy kuweza kusaidiwa na MC Chris wakiwa na huyu kijana wetu kwa jina Mauno. Unaona Swings Mauno. Unajua tumezoea kumuita Swings Mauano, lakini anaitwa Swings Mauno. Swings Mauno walitrendisha story ya Kaluma Boy. Kaluma Boy sasa hivi guys, wa Kenya walijitokeza wakakusanyana wakaenda moja kwa moja hadi Othaya. Wakapeleka mazawadi, vitanda, nini, vyakula, yani kila kitu wakapeleka. Na wakachanga 16 million. So huyu kijana inasemekana sasa amekuwa brand ambassador, anang'ang'aniwa na makampuni tu aonekane tu akiwa advertisia vitu zao. Mpaka Bishop Mzee Kiengei wa ile kanisa ya JCM mwenye anakuanga na kanisa pale Ruiru Kiunguro pale, yeye pia vile vile ameingilia pia, hata yeye pia anataka kusaidia. Na hii coming Sunday guys, Wakenya wote wa TikTok wanafaa kuwa wanamwagika kwa hiyo kanisa ya JCM, kwa sababu amesema Kaluma aende huko achangiwe pesa. Hiyo kanisa yake juu inakuanga na watu maelfu, hao watu maelfu watume mpesa pia, kama vile watu walikuwa wanatuma mapesa kwa kina Kaluma. Na pia vile vile amepromise huyo kijana ya kwamba anambadilishia wardrobes, anaenda kumpatia nguo zenye atakuwa anavaa kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 bila kurudia. Na ni kweli huyo kijana ameshapelekwa kwa duka na amenunuliwa hizo manguo. So sasa hivi tunangojea tu sasa huyo kijana aende on Sunday kwa hiyo kanisa yake. Nimeona TikTokers wengine wanaambia kijana asikubali, ni nyota yake inaenda kunyonywa. Huyu pastor ati inasemekana wanaabudu mashetani, na akikubali kwenda huko, wacha nikuambie, nyota yake inaenda kuchukuliwa. Nyota yake inaenda kuchukuliwa. Jambo ambalo guys, wacha nikuambie, hatujui kama ni ukweli ama ni uongo. Lakini sisi chenye tunajua tu ni kwamba sasa hivi Kaluma Boy sasa hivi ananawiri. Nimeweza kuona Priscilla wa Imani akichambwa baada ya kuenda kuadvertise makampuni huko hivyo kwa kina Kaluma, akisema ya kwamba ati hii kampuni ni mzuri, hii kampuni muisupport, hii kampuni muisupport. Wakenya wengine wajinga wenye wafikiri wanasema we kwenda huko, sisi tuko hapa kusaidia, wala tuko hapa kupromote makampuni, kichwa chako ni mzuri kweli. Huyo madamu anasema ile simu yenye alipelekea Kaluma ni kampuni ilimpatia, lazima angeimention. Zile pesa zenye alichangisha akapewa apeleke, ni kampuni zilimpatia apeleke, lazima angezimention ya kwamba hizi pesa nimepewa na kampuni fulani nilete, hii sijui nini nimepewa na kampuni fulani nilete, lazima angemention. Lakini Wakenya wataki hiyo. Wakenya wanataka tu uende tu na 100,000 zikiwa kwa gunia upeane na usiseme chochote. Ni vibaya, ni ubaya gani mimi kwenda kuadvertise kampuni yangu kama nina support? At the end of the day, wakati una advertisiwa biashara zako unafaa kulipa. Tumekuwa tukiona wakina Rachel Otuoma huko, wakina Bansi, wakina Baba Talisha, guys, watu wengi sana, hadi makampuni za mashamba huku tumekuwa tukiona watu wakina Tom Daktari wakiadvertise mashamba na makampuni, na tunapenda. Mbona hamtaki kuona watu kama Priscilla wa Imani, mama mwenye na ambaye amekuwa akiteseka kwa muda na Mungu akamuinua? Kwa nini hamtaki kumuona akiadvertise kampuni yenye inamwekea chakula kwa meza?
Nimesimama nimeongea mambo ya brand fulani. Kuna watu naona wana complain, wanasema hii kampuni hii, ati watu walienda kutangaza kampuni zao. Tulienda kutangaza kampuni zetu. Like mimi naitwa Imani's Haven. Lazima ningetaja duka yangu, lazima ningetaja biashara yangu, simply because nimetumia pesa za kutoka hapa, Nimetumia resources za kutoka hapa, but by the end of the day mimi nimesupport Karuma Boy, na hiyo ndio ilikuwa point. Unaona? Haya, kuna mtu kama Petals Dermatology. Petals Dermatology ndio waliweka gari yao mafuta, wakanishoneshea nguo yenye nilikuwa nimevaa, wakanipea pesa cash, wakanibaia gift, nikaenda nikatoa. Una expect nikitaja jina ya kampuni, nikirudia ingine, kuna watu wanataka kulalamika, mnataka kucomplain, mnataka kutucontrol tusitaje any brand kwa hizo meetings za kusaidia community. Bas kumaanisha tupige muujiza tusaidie community. Swali, tupige tufanye muujiza tuweze kusaidia Mama Gift. Kama saa hii mimi Priscilla wa Imani nimejipanga ile pesa nitaenda kupeana kwa Mama Gift, but mimi labda nikuwe mwizi, not unless mkuje mfanye shopping hapa.
Priscilla wa Imani ako na kampuni yake pia vile vile ameifungua, anahitaji wadhamini, anahitaji watu wamnunulie vitu. Wakati ana mention ni makosa gani amefanya, na ili hali hapo ndio mahali anatoa pesa za kupeana. Sasa hivi tarehe 26 mwezi wa 10 wanafaa pia kuwa wanaenda Embu kuenda kusupport mama ambaye ni wa mtoto kwa jina Gift. Hizo pesa zenye wanaenda kupeleka huko atatoa wapi kama sio kwa hiyo biashara? So Wakenya wenye ni mko na mdomo, Wakenya ambao kwa kitu kidogo tu mnaanza kutukanana na matusi nini nini, amfikiri mnatukana mtoto wenyewe vibaya, mkimwitanga monkey we kwa jina mbaya mbaya, especially nyinyi wasichana wadogo wadogo wenye ambao hamjawahi zaa watoto. Wacha niwaambie, kiatu wenye hujaivalia haiwezi kukufinya, na kama haujawahi kuwa kwa situation kama hiyo, you will not understand. Kwa hivyo my friend, wacha nikuambie, ukiona kichwa cha mwenzio kinanyolewa, anza kuprepare kichwa chako, kwa sababu haujui mtoto mwenye utazalishwa next wewe atakuwa mtoto anakaa aje. So kabla uanze kutukana wenzako kwa mtandao wamezaa watoto wabaya, jua ya kwamba uzazi ungalipo. Usitukane wakunga kama uzazi bado ungalipo.
To Mama Gift, to Nkirote, to Mama Kariuki, and to any other person mwenye anashare journey of their loving one and their experiences here. Musikose kushare kwa sababu ya kelele za watu. Let me tell you, kuna watu wanashareanga story zao hapa si kwa sababu wanataka msaada. To encourage others as a way of coping and healing, and also as a way of creating awareness. You do not know how many people wanasaidika kwa sababu ya hizo story nyinyi ampendi. It is because it is of no importance to you. So if you cannot consume that content, scroll and go. People are going through a lot. Mnaonanga nikipost stories za watu hapa, you do not know how many people wanakujanga kwa inbox yangu wana go through the same. You do not know how many people wanakujanga wananiambia, "Jano, you have encouraged me." You do not know how many people come through for those people. Umeona nikisema hapa kuna mama mtoto wake amelipiwa rent, mwingine amelipiwa school fees, mwingine ananunuliwa chakula, mwingine anasaidika in one way or the other. So if you feel you do not have help for those people, please keep quiet. Scroll. Unaweza kuwa unajiongelesha ama mnaongea na watu mmekaa nao, lakini usikuwe keyboard master kwa pain ya watu wengine. Watu wamelose wazazi. Mtu kama Nkirote, I saw her saying alipoteza mama yake. You do not know the pain she is going through. Huyu mwingine ako na mtoto special, anahitaji pesa hospitali, pengine hana. Why are you insulting them? Why do you think that everybody anataka kuride na story ya Kaluma? Why? You people, unaonanga vitu ni funny kwa sababu haijakutendekea. The moment itakutendekea ndio utakuja kusema, "Mungu, I wish I did not do that to that person." Si lazima umsaidie, but keep quiet. Do not add pain to someone who is suffering already. Hata kama unaona, mimi hata utafute comment zangu na kusearch, you'll never see them. Anyone who has lost their loving one, anyone who is sick, anyone who has a special need, anyone who is going through any pain, I will never take my fingers to type nonsense in that post. I better pass. Hata mkuje mseme ni con, hata mkuje mseme nini, I will never, I will never, I will never do that. You do not know what people are going through, guys. I beg you in the name of God. The kind of stories I receive from mothers, the kind of cries I hear from mothers every day, calling me, "Jano, I'm in the hospital. I cannot do this. I do not have money for this." You do not know. So wacha mtu ajiexpress vile anaweza, wacha mtu ashare pain yake. If it is not your cup of tea, scroll and move. Hayo tu kwa sasa.
Hawa wa mama munaona hapa wengi wengi huwa wanazaa watoto na wanakosa kwenda clinic. Na unajua, wacha nikuambie, kama wewe mwenyewe uko na shida na labda mwili wako haina immune za kutosha, unapopata mimba unafaa kuenda kwa hospitali wakupime damu, waone kama uko na virutubisho za kutosha za kusupport mtoto kwa tumbo, ndio wakupatie madawa zenye ambazo zitaweza kuenhance hizo virutubisho, ndio mtoto apate afya nzuri kwa tumbo, ndio unapomzaa uzae mtoto mwenye ako healthy. Lakini kwa sababu ya shida, labda ulipewa mtoto na shida, umetoka katika familia ya shida, ni kutafuta, utatafuta pesa vile utalipa ka rent ama utanunua kachakula kwa nyumba ama utaenda clinic. So kuna baadhi ya wanawake huku nje, wacha nikwambie, wanapopachikwa mimba wanalea mimba mpaka siku ya kuzaa. By the time wanaenda kuzalishwa, wanakuta wa mtoto si mtoto tena, mtoto ni kitu tu ingine kwa tumbo. Kwa sababu guys, kuna dawa zenye mwanamke huwa anameza akiwa na mimba za kupunguza pressure, za kustabilize damu. Unaona, kila wakati wanaangalia vile roho ya mtoto inapiga, wakiona iko chini wanaangalia shida ni nini, wanakupatia dawa ama wanakuandikia dawa zenye utaenda kununua. So unakaa kila mwezi unakaa ukienda kwa clinic, lakini kuna watu waendi clinic. So una expect mtu kama huyo, kama alikuwa na shida za kimwili, una expect azae nini? So before uanze kujaji watu, my friend, sikizanga sababu yenye ilifanya hao watu wazae hao watoto wenye ambao hawana virutubisho za kutosha kwa mwili. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, I hope mnanipata vizuri. So kwa wanawake wote ambao sasa hivi mmepachikwa mimba, uko na mimba na sasa hivi inaelekea miezi 3, hujaienda hata clinic. Enda clinic sasa hivi, kesho amka uende clinic, uende ukaangaliwe mtoto wako kama ako sawa kwa tumbo. Uambiwe ni nini chenye hauna kwa mwili, uandikiwe, uende uanze kutumia madawa mapema mapema. Wengine wanaenda kuzaa mtoto na mtoto hajageuka. Wasichana wengi wanakimbilia ati kufanyiwa upasuaji, ati kwa sababu wakizaa na huku chini ati kutapanuka, wanaume wataanza kumwacha. My friend, mwanaume mwenye atalala na wewe akute wewe mwenyewe huku chini ni kukubwa, akuache ati kwa sababu ulizaa mtoto, huyo sio mwanaume. Mwanaume kamili anafaa kukupenda kwa sababu kama sio kuleta kiumbe duniani haungepanuka huko chini. So anafaa kukupenda kwa sababu ya hiyo. Kila wakati akikuona anafaa kuambia asante kwa kutotoa huyo mtoto. Juu ungeua huyo mtoto, my friend, wacha nikwambie, ungekuwa umekosea Mwenyezi Mungu. So nyinyi wanawake wenye ambao mna value sana kuishi na wanaume than maisha yenyu, unaenda unafanyiwa operation na mtu mwenye hata hajasomea operation, anaenda na kukata vitu huko ndani, baadaye unakufa sababu ya bleeding. Ulioperatiwa vibaya na hukushonwa vizuri, ulifanyiwa operation na madaktari gushi. Ni heri upushi mtoto wako, manake my friend, kupushi mtoto, my friend, hiyo inakuanga 100%. Unapushi mtoto. Lakini hii ya kuchinjwa hii lazima udungwe shindano ya kukukufa, ya kukufanya uzirai ukufe, ukuwe ina koma, unachinjwa kama ujielewi. Unajuaje kama utatoka kwa hiyo koma? Wengi uanga wanaoperatiwa na inaishi kwa hiyo koma hata miezi 5 wakiwa kwa life supporting machine. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please toa maoni yako uniambie, what do you think about this issue ya TikTokers kusaidia wenzao? Unaona aje? Ni idea mzuri ama ni idea mbaya? To me naona hiyo idea iko sawa kabisa. Wakenya waendelee hivyo hivyo, tusapotiane hadi to make sure kwamba nchi yetu iko sawa, kwa sababu hakunanga kitu mzuri kwa hii dunia kama kukuwa na nchi yenye na ambayo iko na watu healthy. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.